Na mimi hakuna makosa nimefanya, mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. Na watu wa kwetu wanangoja wabunge wa Rift Valley wanifukuze, wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea, hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima kwetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley, unless nijiapishe kama ile Raila alifanya. Hiyo ni mambo ya ujinga na upusi, na ni mambo ambaye haina miguu, na hiyo ni kukosea Wakenya heshima. Mimi niliongea mchana, sikuongea usiku, sikuwa na wakili, sikuwa na yeyote, nilikuwa hapo mimi peke yangu. Na nitoa maoni yangu na nikamaliza.
Ukamaliza.
Na mimi unajua ni mtu ya kusema ukweli. Unajua ndugu yangu, mimi niko na miaka 59 na nataka Wakenya wanizoee na kila kiongozi anizoee. Mimi ni mtu ya ukweli. Na hakuna siku nitakosa kusema ukweli. Niliita hiyo press conference niseme ukweli na moyo yangu initoke.
Asante.
Na vile nilipendekeza, rais alikubali na akakutana na hiyo watoto ya Gen Z katika X-Space na mambo ikaanza kutembea.
Alafu pia mwenzako naibu wa rais, swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize, nilikuwa nataka ni unyoroshe tu hiyo mambo ya hiyo press conference. Katika allegation ambayo ya impeachment, kuna wanasema kwamba katika muda wa miaka 2 umetajirika bilioni 5, umekuwa na faida ya bilioni 5 katika utajiri wako, na mshahara ambao unapata ni mdogo sana. Kukakuwa na allegation kwamba katika mambo ya kuna contractor ambao wako kule coast, hiyo maeneo ya pwani, ulidivert njia iende katika hoteli yako ambayo ni among the ground ambao iko katika hiyo impeachment.
Sitaki niingilie hiyo grounds kwa sababu sijaziona. Lakini ukweli ni kwamba Wakenya wanajua nikija kwa hii ofisi sikuwa maskini. Utajiri wangu ilikuwa imeandikwa magazeti kila siku, kama unakumbuka. Sijui kama unakumbuka. Ilikuwa kwa vyombo vya habari kila siku. Mwaka wa 2019 nilikuwa nimeandikwa niko na 12.4 billion. Mwaka 2022 nikaandikwa niko na 7.4 billion. Hata ile mashitaka nilipelekwa kotini ni hiyo mabilioni nilikuwa naye. Mimi sikuja kwa hiyo ofisi nikiwa maskini. Nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu. Na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali na sina haja na mali yoyote, kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima, wako kwa mambo yao. Bibi yangu ni pastor, matumizi yake ni kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa, niko na mshahara. Mimi hakuna pesa natafuta kwa hii serikali. Lakini mimi nikiingia kwa ofisi nilikuwa na mali yangu, na hakuna Mkenya hajui Rigathi Gachagua alikuwa na mali. Hata mambo ya mali yangu yote iko kwa record kotini. Ukiangalia ile magazeti iko, ilikuwa inaandikwa headline, ako na pesa hii, ako na hapa 1.2 billion, ako na hapa, ako na hapa. Lakini tukiona allegations tutaweza kujibu. Lakini mimi sihusiki kwa mambo ya ufisadi. Mimi nilikuwa kwa biashara na biashara zangu zote. Nilipopata hii kazi nikawachia watoto yangu, wanaendelea na wataendelea. Na si kusema ati kwa sababu mimi ni naibu wa rais ni makosa watoto yangu kufanya biashara, ama wakitaka kununua hoteli wakose kununua. Hawa watoto yangu wamechukua loan, kila record iko, wamenunua hoteli, wameandika watu. Watu wamefurahi sana Nyeri kwa sababu hii mahoteli ilifungwa. Na sisi tukiwa watu ya nyumbani tunaona haya, tukiwa na wageni hawana pahali ya kulala. Tangu hiyo hoteli moja wali na hata si kununua, ni kulease. Sio hata kununua, wamelease hiyo hoteli kwa KWS, hiyo inaitwa Treetop. Unajua watu wanaongea mambo hawajui. Hii maneno inaitwa hearsay. Ati imenunuliwa sijui, ni leasing. Hiyo hoteli hapana ya mtu, ni ya KWS, imekuwa leased. Na tangu ifunguliwe watu 54 wanafanya kazi. Watu wanauza mboga, watu wanauza carrot. Utalii umeanza kuvuma katika section, katika area hiyo. Sisi tunatafuta wawekezaji kutoka ng'ambo. Mimi kazi moja nimepewa na rais ni kuongea na wawekezaji kuleta mali Kenya. Kama sisi tunatafuta wazungu wakuja wa invest hapa, watoto wetu wakiinvest hapa Kenya, iko makosa gani? Kusema mimi ni deputy president, si kusema ati watoto wangu hawezi fanya biashara, hawezi kuwa wakulima, hawezi nunua hoteli. Wataendelea, bora hakuna kitu ya mtu ameiba. Tunangoja tuone evidence kama kuna pahali wameiba, kama kuna pahali wamefanya contract ya serikali. Watoto wangu niliwaambia, msifanye biashara na serikali, nyinyi mfanye na private sector. Na ndio wanafanya kazi ya ukulima, wanafanya kazi ya hoteli, wanafanya kazi ya real estate, lakini watoto wangu hawafanyi kazi na serikali. Na kama mtu ataleta evidence aseme Ministry of Transport ama ya barabara imelipa mtoto ya Gachagua pesa fulani, waende walete. Na hakuna kitu kama hiyo. Hii tu ni watu tu Kujaribu kunitafutia makosa kwa sababu labda kuna watu wamekaa pahali wameamua sitakiwi nimalize kipindi changu kama deputy president, lakini kwa sababu hiyo maneno haijakuja, ni hearsay, tunaiona kwa magazeti, sitaki nizungumzie. Mi nasoma tu nacheka nacheka, ati hoteli sijui ati 3 billion wapi lease, umeenda umekoboa hoteli ya mwenyewe ati umenunua 3 billion. Unajua sasa, unajua hii watu nafikiri wako very desperate ya kunipaka matope wakijaribu kunitoa kwa kazi, lakini they will be shocked wakati ikifika. Wacha tungoje, kama impeachment tuliambiwa itakuja kesho, tunangojea. Mawakili wetu wako tayari, wacha walete grounds, tutaangalia, tutajibu. Lakini unajua wengine wanajaribu, nimeona wengine wananisindikisha, oh, sasa wabunge 300 wamesaini, sasa wewe you are die cast, si ujiuzuru uende nyumbani. Sasa mimi nijiuzuru hii kazi mimi sikujipea. Wewe kazi hujajipea unaweza toka.